Ahirisho tena. Ahirisho tena. Mheshimiwa Hakimu, naomba nianze kwa kusema kwamba maombi haya yasiyoisha ya ahirisho, namba moja ni ushahidi mwingine. Kama kuna ushahidi zaidi unaohitajika wa matumizi mabaya ya judicial process, abuse of the court process, huu ni ushahidi mwingine tena. Hilo ni la kwanza, mheshimiwa. Na la pili, mheshimiwa, ni kwamba haya yanatokea kwa sababu mahakama yako tukufu imeyaruhusu. Kwa hiyo tunaendeshwa na mawakili wa serikali kwa sababu mahakama yako tukufu imeruhusu kuendeshwa na mawakili wa serikali. Oda yako ya mwisho ilisemaje, Mheshimiwa Hakimu? Amri yako ya mwisho ilisema kwamba tarehe 30 walete hiyo taarifa, hiyo information ambayo wanatakiwa wawe wameipeleka Mahakama Kuu, ili tarehe 30 leo, siku ya 112 ya mimi kuwa kuhusu death row Ukonga Central Prison, siku ya leo tuweze kusoma, niweze kusomewa hiyo taarifa, hiyo committal information. That was your order. Hawajafanya hivyo, hawajafanya hivyo mheshimiwa, kwa sababu wanatarajia utawakubalia kama ambavyo umewakubalia kila hoja ambalo wameleta hapa. Hujawahi kuwanyima walichoomba, hujawahi kuwakatalia chochote. Kwa hiyo the abuse of the court process ambayo inaendelea na leo inatokana sio na wao peke yao, inatokana vile vile na collusion ya mahakama, inatokana vile vile na inaction ya mahakama, inaction yako mheshimiwa. You are incapable of enforcing your own orders. Na hiyo sio sawasawa, hiyo sio sawasawa. Ninasoma kitabu cha Mheshimiwa Jaji Mkuu Barnabas Samatta hapa, hali aliandika kwamba majaji dhaifu ni chanzo cha ukiukaji wa haki za watu. Majaji dhaifu ni pamoja na mahakimu dhaifu, Mheshimiwa Jaji, Mheshimiwa Hakimu. Kuto ku enforce your own orders kunaniweka mimi mahabusu. Leo siku 112 na wanataka ziendelee kuongezeka. Ni kwa sababu ya udhaifu wa mahakama hii, ni kwa sababu ya mahakama hii kuwakubalia kila kitu regardless of your orders. Nilikueleza nilipo cite kesi ya Yahaya Upanga, mheshimiwa marehemu Jaji Korosso alisema mahakama zisije zikajiruhusu kuendeshwa na mawakili wa serikali. I'm afraid to say, Your Honor, you have allowed your court to be misused By these government lawyers. Na hii sio sawasawa. Sasa mheshimiwa, mimi nitarudia kwenye sheria. Sheria inasema nini? Sheria inasema nini? Mimi nitakwambia sheria ili wakubalie tena kama ambavyo imekuwa. Sheria inasema nini? Kwa maneno yao wenyewe wamekamilisha ushahidi a long time ago. Kwa maneno yao wenyewe walishapeleka faili kwa DPP a long time ago. Kwa maneno yao wenyewe faili lilishasomwa a long time ago. Kwa maneno yao wenyewe walishamwandikia legal opinion the Director of Public Prosecutions a long time ago. Kama hayo yamekamilika, sheria inasema kitu gani kifanyike? Sheria inasema kitu gani kifanyike wakishakamilisha yale ambayo wamesema wamekamilisha? Kitu gani sheria inasema kifanyike? Kifungu cha 262(6 cha sheria ya mwenendo wa jinai marejeo ya 2023, where the Director of Public Prosecutions or that other officer, after studying the police case file and the statements of the intended witnesses, decides that the evidence available on the case or the case as such warrants putting the suspect on trial, he shall draw up or cause to be drawn up an information in accordance with the law, and when signed by him, submitted together with 3 copies of each of the statements of witnesses sent to him under subsection, including any document containing the substance of the evidence of any witness who has not made a written statement. Yakishakamilika hayo ambayo wanasema yamekamilika, wanatengeneza taarifa, wanakusanya maelezo ya mashahidi, nakala tatu tatu, wanapeleka High Court, wanapeleka Mahakama Kuu. Hawaji mahakamani kwako mheshimiwa kuja kukuomba another adjournment. Hawaji kukuomba ahirisho lingine. Wanakuja kusoma maelezo ya komito kama ulivyo waamuru tarehe 15 iliyopita, kama ulivyotuamuru wote. Ulituambia tuje tumejiandaa. Mimi nimekuja nimejiandaa, nina statement ya kurasa 102 za maelezo yangu kwa mambo yao. Nimejiandaa kama ulivyoamuru. Wao wanakuja kukuambia ahirisho, ahirisho, ili wakubalie kama ambavyo umewakubalia siku zote. There is collusion. I charge collusion ya mahakama kwa huu mchezo. Kama hakuna collusion, wakatalie for once. Kama hakuna njama za kuendelea kuniweka mahabusu ili wapange mambo yao ya uchaguzi, wakatalie for once. Thibitisha kwamba mahakama yako iko huru.
Thibitisha kwamba mahakama yako haiendeshwi na mawakili wa serikali. Prove it for once. Naambiwa mheshimiwa, wameomba kuficha mashahidi, kuficha mashahidi.
Kuficha mashahidi, tumeomba kulinda mashahidi, witness protection, Kiswahili chake kulinda, atumie neno yale tunayoyatumia. Hatuwafichi sisi uvunguni au wapi, tunalinda mashahidi.
Mheshimiwa, bahati nzuri nimepata nakala ya zile kanuni zinazoitwa kanuni za ulinzi wa mashahidi ambazo